Kwingineko, polisi huko Busia wamewatia mbaroni washukiwa wanne kuhusiana na mauaji ya mabawabu wawili katika kituo cha kibiashara cha Matayos Jumatatu usiku. Wanne hao wenye umri wa miaka kati ya 20 na 28 wanadaiwa kuwa wanachama wa genge la wahalifu ambalo limekuwa likitumia bunduki kuwaibia wahudumu wa M-Pesa na wafanyabiashara wengine mjini Busia.
Kulingana na kamanda wa polisi wa Busia Maxwell Nyaema, makachero kutoka idara ya DCI waliwafumania wanne hao huko Ugenya, kaunti ya Siaya, wakiwa bidhaa zilizoibiwa.
Officers wetu walifuata mpaka Siaya area ya Ugenya. Hiyo vijana walipatikana na motorbike ambaye wanatumia, mumeiona vile wamefunika number plate. Zile vitu tumerecover, mumeona iko mafuta, iko pia iko uniform ya serikali. Bado uchunguzi unaendelea, maana hatujatosheka mpaka tupate wote wako pamoja nao.
Walinzi hao wa usiku waliuawa Jumatatu usiku na watu wasiojulikana ambao baadaye walivunja maduka na kutoweka na mali ya thamani isiyojulikana. Wakazi wa Matayos kupitia mbunge wao Geoffrey Odanga wamemtaka waziri wa usalama Fred Matiang'i kushughulikia kwa dharura swala la utovu wa usalama katika sehemu hiyo.
Sisi sasa, kwa sababu waliahidi ya kwamba wanafanya kila jambo kuhakikisha kwamba kuna usalama umedumishwa katika eneo bunge la Matayos. Mimi sasa nafikiri tumepita kiwango cha kuhandle mambo haya na hawa watu wa hapa county. Sasa tunaelekeza mambo haya kwa waziri wa usalama.
Washukiwa hao wanatarajiwa kufikishwa katika mahakama ya Busia kujibu mashtaka ya mauaji. Elvis Otieno, Kurunzi.